Lakini mtakubaliana nami kwamba Pasaka hii ya mwaka huu ilikuwa nzuri sana, hasa baada ya mtu kupigwa bao 4-1. Kwa hiyo najizuia, nashindwa kujizuia kumpa mbunge wa Kinondoni asiulize swali. Mheshimiwa, uliza swali lako tafadhali.
Asante sana, naona kijembe kimeingia sawa sawa. Lakini na mimi niwapongeze mheshimiwa kwa sababu Simba Sports Club wameisaidia Tanzania kuweza kuonekana vizuri, na ule utaratibu wa kuitangaza Tanzania, Visit Tanzania, kusema kweli ni jambo ambalo linafaa kuigwa hata na wenzetu wa Young Africans pindi watakapopata nafasi ya kuingia katika mashindano hayo. Mheshimiwa Spika, swali langu ni jepesi sana kuhusiana na bodaboda. Ni dhahiri kabisa biashara hii.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, umesikia maoni ya Mheshimiwa, muige. Muige mambo mazuri tunayofanya. Mheshimiwa, endelea.
Mheshimiwa Spika, biashara ya bodaboda ni biashara nzuri sana kwa vijana wetu. Lakini pale Dar es Salaam bodaboda wanafanya vitu ambavyo vinasababisha abiria ambayo ni raia wa Tanzania, ni very innocent, wapate ajali, kupoteza miguu, kupoteza mikono na wengine kupoteza maisha yao kwa kupita kwenye alama za taa nyekundu bila kujali, kupita no entry bila kujali, kupita katika barabara za mwendo kasi bila kujali. Je, mambo haya yanafanyika mbele ya askari wa usalama barabarani? Ni lini serikali itasimamia kidete kuhakikisha kwamba biashara hii inaendeshwa kwa utaratibu wa kisheria ili kupunguza na kuondoa ajali ambazo zinawafika watu wetu? Asante sana.
Kwa kweli ni tatizo kubwa sana hili. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba hawa madereva wa bodaboda kwa kweli ni shughuli kubwa kuwasimamia. Sheria hairuhusu kuovertake kushoto, lakini ukiangalia wote utadhani wanachuo walichojifunza, ambapo wamefundishwa kuovertake kushoto. Nafahamu kwa nini wanafanya hivyo. Wanafanya hivyo kwa sababu kuovertake kulia wanakuwa kati ya gari nyingine na gari nyingine, si salama zaidi kwao. Lakini madereva wa magari ukiovertakiwa kushoto sio rahisi, jicho lako linakuwa kulia zaidi. Ni rahisi kama unaenda kushoto ukaingia bila kutizama. Ndio ajali nyingi zinatokea kwa sababu hiyo. Mheshimiwa Spika, niseme tu bado tuna kazi kubwa, na mimi niwaagize tu jeshi la polisi kitengo cha trafiki kuhakikisha kwamba madarasa yanafanyika, kuhakikisha tunatoa elimu, kwa sababu watu hawa tunawahitaji na wengi kweli. Mheshimiwa Spika, kuna graduates wanaendesha bodaboda, kuna watu wana masters wanaendesha bodaboda. Kwa hiyo si industry ya kuidharau, ni industry inayofanywa na watu wanapata riziki yao, lakini tuwaombe sana kwamba wazingatie sheria kwa sababu wanazifahamu, lakini wanafanya kusudi. Na jeshi la polisi upande wa trafiki wahakikishe watoa elimu kama tunavyofanya katika utoaji wa elimu wa usalama barabarani kwenye vituo vya bodaboda, wafundishwe namna ya kutumia chombo cha moto. Mheshimiwa Spika, jambo hili nadhani liwe concern ya sisi sote, kwa sababu kundi hili ni kubwa, askari wetu ni wachache, hawezi wakafanya kwa kila mahala. Matajiri wa hizi bodaboda, Mheshimiwa Spika, wako na humu ndani. Kila mmoja akitekeleza wajibu wake, tunaweza angalau kupunguza vifo vya hawa vijana. Nguvu kazi kubwa ya taifa inapotea. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Yaani mbunge unamiliki bodaboda? Napiga marufuku kabisa. Tuachie vijana. Mheshimiwa Waziri, niliwahi kusafiri miaka ya nyuma nikaenda Singapore. Nchi za Asia wanatumia pikipiki zaidi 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 kuliko hata sisi kwa kiwango kikubwa sana. Lakini hawana hizi fujo tulizo nazo. Sasa pale Singapore nikauliza hapa vipi? Nikagundua kitu kimoja, kule haya makosa madogo madogo ya bodaboda, amecross amefanya nini? Askari wale wana viboko wanachapa pale pale. Alafu kesi imeisha, hamna haja kukusanya mapikipiki vituoni, taandikwa pale pale, kesi imeisha, anaendelea na safari na shughuli zake pale pale. Naomba nichukue nafasi hii kuwatambulisha wageni tulionao bungeni, viongozi waandamizi kutoka Wizara ya Fedha na Mipango ambao ni Katibu Mkuu wa wizara hiyo ndugu Emmanuel Mpawe Tutuba, Katibu Mkuu mpya wa Wizara ya Fedha. Makofi waheshimiwa wabunge, Katibu Mkuu mpya wa Wizara ya Fedha.
Asante sana, tunakukaribisha sana bungeni. Muda wako mwingi sana utafanya kazi na waheshimiwa wabunge hawa, hasa kipindi hiki cha bajeti na wakati mwingine wowote. Tunakuhakikishia kukupa kila aina ya ushirikiano wewe na timu yako yote. Tuna matazamio makubwa kwamba utalisaidia taifa hili. Asante sana. Naibu Katibu Mkuu wako watatu, yuko Naibu Katibu Mkuu ndugu Adolf Hyacinth Ndunguru, karibu sana. Yuko Katibu Mkuu Amina Hamis Shaban, asante Amina. Yuko Naibu Katibu Mkuu Khatib Malimi Kazungu, karibu sana, karibuni sana. Maafisa 10 kutoka Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi wakiongozwa CAG mwenyewe ndugu Charles Kichere, karibu sana CAG, naibu CAG na maafisa wako wote mliofuatana. Na tunashukuru kwamba taarifa za kazi za mwaka 19-20 zilizo nyingi zimewasilishwa hapa tayari leo. Kwa niaba ya bunge hili ningependa tuwapongezeni sana kwa kazi nzuri mnaendelea kufanya na mnafanya kwa wakati na kwa haraka. Tunaendelea kuwategemeeni sana katika siku zijazo, katika kazi yenu muhimu sana. Niwahakikishie ushirikiano wa bunge kupitia kamati zetu mbalimbali na hata bunge zima, na kwamba taarifa zenu tunathamini sana. Asanteni sana. Wageni waheshimiwa wabunge, wageni 25 ambao ni wanawake wajasiriamali kutoka mkoa wa Simiyu wakiongozwa na Madam Rahel Haima. Rahel Haima na timu yako, asanteni sana. Hawa ni wamama wajasiriamali kutoka kule Simiyu, wamekuja kuangalia namna ujasiriamali unavyoendelea katika mji mkuu wa Tanzania Dodoma, na wanatembelea maeneo mbalimbali. Pia watapata nafasi ya kumtembelea Waziri Mkuu mstaafu Mheshimiwa Mizengo Pinda na kuona shughuli zake za kilimo. Katika mizunguko yao hiyo wakawa wamependa pia kufika bungeni na kuona shughuli zinazoendelea. Nafikiri mnaona jinsi ambavyo wamama katika masuala ya ujasiriamali wanavyozidi kujipanga kisawasawa. Nawapongezeni sana sana sana, tunawatakia kila laheri, na bahati nzuri mmekuja siku ambayo hata Katibu Mkuu Wizara ya Fedha yupo naye anaona. Asanteni sana. Wageni saba wa Mheshimiwa Suleiman Jafo, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kutoka Mfuko wa Wanyamapori Duniani, World Wildlife Fund, wakiongozwa na Dr. Severin Kalonga. Pia wameambatana na mabalozi wawili wa uhifadhi wa mazingira ambao ni wasanii wa muziki wa kizazi kipya. WWF, karibuni sana. Karibuni sana Dodoma. Karibuni sana wana mazingira wenzangu. Mbarikiwe sana. Lakini wako hawa mabalozi ambao ningependa kuwatambulisha kipekee yake. Yuko Bernard Paul Mnyang'anga, yeye anaitwa Ben Pol. Karibu sana Ben Pol. Lakini pia yuko Mwasiti Almasi. Karibuni sana sana sana.